Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
E bwana, kwa jina naitwa Kapanku kutoka Dar es Salaam Tanzania, ni mtangazaji wako wa TV upendao Lugora TV Online. Leo hii tumetembelewa na ugeni mkubwa sana hapa katika studio zetu. Mama, habari yako?
Nzuri, nashukuru Mungu. Sijui wewe.
Ah, mimi niko salama. Labda Watanzania wanataka wafahamu jina lako unaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Pendo Ntandu.
Pendo Ntandu.
Ndiyo.
Mama, unajishughulisha na nini?
Mimi katika kujishughulisha kazi za kawaida.
Ndio. Hapana, yani huduma iliyosababisha mpaka ufike hapa.
Aha, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ndiyo.
Aha. Mama, katika uimbaji wako wa Injili mpaka sasa hivi unaweza kutuambia una nyimbo ngapi ambazo umezitoa?
Kwa nyimbo ambaye nimeanza mwanzo nilikuwa nimerekodi nyimbo kama 9 na niliwahi kuchukuliwa mkanda, lakini sijajua huo mkanda ulikuwa kuwaje, lakini haijalishi, nikaendelea kumuomba Mungu na mpaka hadi nina nyimbo 2 ambaye ni kali sana ambaye zimenileta hapa.
Aha.
Yeah.
Watanzania wanataka wafahamu nyimbo hizo mbili zinaitwaje kabla tujaenda mbali zaidi. Nyimbo ya kwanza inaitwaje?
Wimbo wa kwanza unaitwa Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda. Nyimbo ya kwanza inaitwa Simba wa Yuda. Ya pili,
Wa pili unaitwa Mungu Wetu Mwaminifu.
Mungu Wetu Mwaminifu.
Ndiyo.
E bwana, kwanza kabla tujaenda mbali, hebu kwanza kula wimbo wa Mungu Wetu Mwaminifu.
Mungu wetu mwaminifu, mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, hata kama tunapitia magumu mengi duniani. Mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwaminifu, mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, hata kama tunapitia magumu mengi duniani. Mwaminifu Mungu wetu mwaminifu.
Mungu wewe, wewe ni baba yetu, uaminifu wako vizazi hata vizazi. Mungu wewe, wewe ni baba yetu, uaminifu wako vizazi hata vizazi.
Ajabu imo ndani mwako. Wewe si mwanadamu hata useme uongo. Neno lako ni kweli, ladumu milele. Wewe si mwanadamu hata useme uongo. Neno lako ni kweli, ladumu milele. Mungu wetu mwaminifu, mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, hata kama tunapitia magumu mengi duniani. Mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwaminifu, mwaminifu Mungu wetu mwaminifu, hata kama tunapitia magumu mengi duniani. Mwaminifu Mungu wetu mwaminifu.
Za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Maisha yako yapo mikononi mwake. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako. Maisha yako yapo mikononi mwake. Changamoto za maisha zisikufanye ukate tamaa. Mtafute Mungu atawale maisha yako.
Umeona wimbo wa Mungu ni mwaminifu, na kweli wimbo mama, hawa wachezaji wote ni watu ambao unaabudu nao au umewatafuta tu? Maana wanacheza vizuri sana.
Mimi nacheza na watoto wangu, japokuwa wako kwenye manyumbani mwao, lakini nakujaga kucheza nao.
Na wale hawa wanasemea sana niliona kwenye Mungu Mwaminifu, wanadansi wa kiume hawa nao pia ni wanao.
Hao sio wa kwangu, nimewatafuta.
Umewatafuta.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa mama, ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka kazi hii umeweza kuitengeneza kazi nzuri kama hii?
Aha. Changamoto nilipopitia, nilipitia changamoto kwa kweli, changamoto nilipitia changamoto nyingi.
Yeah.
Ni yani niseme kuna kipindi nilikata tamaa, nilizila, yani niliona kama vile nikae, lakini Mungu ni mwaminifu akaniinua tena, nikaendelea kumsihi Mungu na kumuomba Mungu, nikapata hizi nyimbo.
Okay.
Lakini changamoto jinsi ninavyosema ni changamoto, nilipitia changamoto nyingi.
Ndio.
Ndio.
Tunashukuru sana. Sasa labda kuna watu ambao wameona kazi hii Mungu ni Mwaminifu, wanataka wakuunge mkono au wakusapoti kwa ajili ya neno la Mungu lizidi kusonga mbele. Je, upo tayari kusapotiwa au tayari kuna mtu yupo ambaye anakusapoti kwa sasa?
Hamna mtu anaonisapoti, ila tu naomba tu watu wanisapoti, wanaonisikiliza, na ninawaomba sapoti yao.
Asante. Sasa labda kuna mtu anataka ampate Pendo, si unaitwa Pendo eh?
Ndio.
Pendo Ntandu anataka apatikane ili akatoe huduma labda mkoa fulani na sehemu fulani, watakupata kwa njia gani?
Watanipata kwa sababu ni namba yangu ya simu, wakipata namba yangu ya simu, na mimi siko mbali sana, niko hapo kwenye maeneo ya Jineri, kanisa la Mungu.
Bwana, kama unavyoona ukimtaka huyu mwimbaji wa Injili, namba zinapita kwenye TV yako hapo chini, unaweza ukampigia na ukampata na mkaongea naye na akaja akatoa huduma popote ulipo. Pendo Ntandu, mamangu mwimbaji mzuri sana Tanzania, anaimba, yani nyimbo imetulia, nyimbo ina vina, nyimbo ina ujumbe, ina ushiko. Yani kwamba kiasi kwamba nyimbo ukiisikiliza unasema kweli hii nyimbo, mama, nyimbo umetengeneza wapi? Audio umetengenezea wapi?
Audio nimetengeneza pale nani Sabasaba pale, nimetengenezewagwa na mkwe wangu mimi ambaye amemuoa binti yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zakaria.
Zakaria.
Yeah.
Bwana Zakaria namfahamu, ni producer mkubwa sana hapa Tanzania. Amefanya kazi nyingi sana, amefanya kazi mpaka na Rose Muhando, amefanya kazi na Masa Mwaipaja, amefanya kazi na Boni Mwaitege, au kwa jina la sanaa wanamfahamu kama producer anaitwa Mahewa. Umeona hiyo, wanamfahamu kwa jina la Mahewa, lakini ni Zakaria. Yule Zakaria ameoa kwa Pendo Ntandu, ina maana ni mkwe huyu mama. Mama, ulijisikiaje baada ya kutolea zile nyimbo eh? Mwanao mkweo akakutolea nyimbo kama zile, ulijisikiaje moyoni?
Yaani kwa kweli nilijisikia vizuri, nilijisikia faraja.
Yaani kwa sababu nyimbo nilizoziimba hapo, alinichongea biti nikaimba hapo wimbo kavuma. Kwa hiyo yani nimejisikia faraja na vizuri kabisa moyoni mwangu.
Asante sana. Neno langu la mwisho ni kwamba sasa unatakiwa ukafanya uzinduzi Mererani Arusha katika kanisa la Ufufuo wa Mungu kwa Nabii Shija Mariganya, mtu mkubwa, mtu wa watu, mtu anayesaidia watu wengi Tanzania nzima, ambao ni mtu ambaye anamiliki kampuni kubwa sasa ya Nabii Shija Mariganya Mererani Arusha. Unatakiwa uingie kwenye jumba la ufalme wa Mungu ule. Je, umejiandaaje kwa ajili ya kupelekea neno la Mungu na kuzindua albamu yako ya Simba wa Yuda? Si albamu inaitwa Simba wa Yuda au inaitwa Changamoto?
Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda. Albamu inaenda kuzinduliwa pale Mererani kwa Nabii Shija Mariganya pamoja na Mrs. Nabii. Wako vizuri sana, wanapokea sana watu wageni wengi kutoka Kenya, wanapokea wageni wengi kutoka Uganda, wanapokea wageni wengi kutoka Zambia kule kwetu, wanaita Mbara kule. Nimekuta wageni wa tofauti tofauti mpaka kule Nigeria nimekuta wako pale. Lakini sasa wewe mama umepewa mwaliko kwenda katika kanisa kubwa lile pale Mererani Arusha. Je, umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa na nitaendelea kujiandaa. Kujiandaa kwangu mimi natafuta wanashow safi na maandalizi ya kuvaa na nini nini. Kwa hiyo niko vizuri kujiandaa.
Asante. Nabii Shija aliniambia bwana, mwambie mtumishi wa Mungu aniletea alizeti huko, alizeti ndio imelala, utaletewa kidumu cha lita 5 utakuja mzee, hamna shida. Sasa mama, funguka kwa Watanzania, ile inaitwa kufunguka. Wewe kama wewe uwaambie Watanzania wako maneno ya mwisho, kisha tumalize kipindi.
Sawa.
Karibu.
Mimi wa Tanzania wote mimi ninavyowaomba, mimi ni mwimbaji. Tena nataka nionekane kama watu wengine waimbaji wakubwa. Kwa hiyo nahitaji support yao na mimi nionekane. Naomba wao pamoja na mimi na waendelee kuniombea, maana sasa hivi mimi na dema dema ndio naendea huko sasa.
Sawa sawa. Anadema dema, lakini mama yuko vizuri. Mama yuko vizuri, lakini kwa bado anadema dema. Kuna wasanii wengine kama bwana vipi? Ah, mimi nishakuwa star bwana, mimi mtu mkubwa sijui na nini. Lakini mama pamoja na album nzima ameifanya, ni mtu mkubwa hapa kutoka kule mkoani Singida, ni mtu mkubwa sana, lakini hapa alipo anakuambia bado anadema dema. Wewe je, na kweje? Bwana, ulikuwa ni wako Kapango kutoka Dar es Salaam Tanzania, nikuendesha kipindi hichi na mama yangu hapa anaitwa Pendo Ntandu. Tumemaliza kipindi vizuri kabisa, na usisahau kusubscribe kwenye TV yako uipendayo Lugora TV Online. Ukiingia mle ushare na mambo mengine. Karibu sana ndugu yangu mpaka wakati mwingine. Sikuwa peke yangu, nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu pale anaitwa Aste, mtoto mtundu ambaye anakaa kwenye kamera kule na kukubali mzee miaka 1500. Mama, nashukuru, karibu sana katika TV yetu ya Lugora TV Online.
Nashukuru Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amina.
Nashukuru.
Amina.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.